Mpenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu si vingine. Mwanamuziki mmoja anayefahamika kwa jina la Lody Music. Hicho ni miongoni mwa kibao chake ambacho kimechukua nafasi na kimempa jina kwa asilimia kubwa miongoni mwa vibao vingi ambavyo amevitoa Lody Music. Naomba kwanza nimpigie makofi. Naomba niwaambie hivi. Ujumbe mzito aliouachia hapo, na ndio maana hiyo nyimbo imezidi kuwa maarufu sana. Ni vile sisi tumeichukulia kama fani fulani, ila ni ujumbe mmoja mzito. Umeshajiona kwenye mnyororo, huyu unayempenda akampenda mwingine, mwingine naye kampenda mwingine. Yaani ni mwendo wa ni nyororo ya kupendana hiyo. Alafu wewe bado unazidi kujitesa. Unataka ujinyonge. Unaweza kujitupa gorofani. Eh? Unazidi kujichosha na mawazo. Oh, kisa oh, Saidi kichwa wazi, oh, mimi nampenda, lakini yani sasa umeshaona kwenye nyororo wa mapenzi. Kwani unajiua, unajitesa? Si ujitoe tu. Kwani lazima? Eh? Kwani lazima kubaki kwa huyo mtu kama hakupendi? Mpaka uende ukajizalishe sasa mitandaoni uanze kusema wanaume wote ni wajinga, wanaume wote ni wapumbavu. Kuona babako naye ni mjinga. Hmm? Kwa hiyo na babako ambaye wewe umetokana na baba yako, wewe ni mbegu kutoka kwa baba yako, kuona baba yako naye ni mjinga. Kwa hiyo kusema wanaume wote ni wajinga, ile cycle inarudi mpaka kwako, na wewe mwenyewe ni mjinga, kwa sababu unatoka kwa baba ambaye umeshasema baba naye ni mwanaume, na wewe umeshasema ni mjinga. Kwa hiyo na wewe unatoka kwa mtu ni mjinga, tafsiri yake na wewe mwenyewe ni mjinga kama walivyo wajinga wengine. Shenzi twining. Uongea tu vitu usiovyoelewa, kuoga ah. Inahitaji umakini sana kwenye baadhi ya vitu tunavyozungumza. Hao hao wanaume wanaosema ni wajinga ndio wewe unaoongoza kukesha kwa mapopo kule, unamtafuta mume bora. Ulifikiri mume bora atatoka miongoni mwa wanawake hao uliokuwa nao wanawake wenzio? Mume bora atatoka miongoni mwa sisi. Miongoni mwao ni mimi niliokaa hapa, handsome boy. Handsome boy Chetu MC Master of Ceremony International. Kama hutaki acha, sio lazima, lakini ndio hivyo. Oh, naomba Mungu nipe mume bora. Huko unasema wanaume wote ni wajinga. Eh. Ulifikiri mwana huyo mume utakayepewa atatoka miongoni mwa wanawake? Anatoka miongoni mwa wanaume. Vile vile vidume walivyoviita wajinga ndio hao hao utampata mume wako hapo hapo. Kwa hiyo uwe na stamina kwenye kuzungumza, mapenzi yasikuchanganye. Lody Music ameimba vizuri sana. Unayempenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, moyo sukuma damu si vingine. Ah. Inafurahisha sana, inafurahisha. Hebu hizi nyimbo msizichukulie ovyo ovyo, mkazichukulia kama ni nyimbo za Bongo Flava alafu mkaona hazina ujumbe. Za gospel ndio mkaona zina ujumbe. Kuna za gospel nyingine sio gospel, ni gospel, hamna ujumbe wala nini. Hata hiyo siku ya mwisho hatujui nyimbo gani ambayo itapigwa mbinguni. Unaweza kukuta ikapigwa Bongo Flava, Koma Zava, hamjui. Una waka gani itapigwa nyimbo ya Rose Muhando siku ya mwisho? Una waka gani itapigwa nyimbo ya Boni Mwaitege siku ya mwisho? Kwanza shika siku ya mwisho unaingia mbinguni unakuta ngoma inapigwa pale ya nani? Ya nanilio. Ya Mario. Disconnect. Ding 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 ding. Ah, sijui utaweka kichwa chako wapi. Maana tukizisikia hizo. Ah, yani ni hivi tu baba, tunajiachia. Yaani kitu ambacho hujui ndio hivyo. Acha kuitabiri mbingu siku ya mwisho sitakuwa kwa acha wewe wenge wewe aliyokuambia ni nani kwamba siku ya mwisho unapigwa nyimbo ya fulani, sio nani ya nini? Wewe yoyote bwana anaweza kagongwa tu siku ya mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo, tuachane na hayo kwanza, turudi kwa mada yetu kubwa, maana naweza kapotea kwenye mada husika. Bwana, swala la kulaumu bila kufikiri kwa umakini ni ujinga wa high classic. Naomba niwatakie siku njema. Naitwa Chetu MC Master of Ceremony International. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu.